Gharama ya kulipa ili kuona nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Gharama ya kulipa ili kuona nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Unaweza kuweka bracket na ukaandika nguvu ya kujitakasa. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, ninamjua aliyeniokoa. Oh, ninamjua, ninamjua aliye mwamba ni nani? Marko 9 mstari wa 28 mpaka wa 29. Baada ya hiyo tutaenda Mathayo 17 20 21. Tuanze Marko 9 28 29. Marko 9 28 29. Maandiko yanasema hivi: hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Mathayo 17 mstari wa 20 mpaka wa 21. Mathayo 17 20 21. Maandiko yanasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini mstari wa 21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Haleluya. Mungu alibariki neno lake, atusaidie kupata ufahamu na kuelewa. Nao hii habari katika Marko na katika Mathayo inaongelea habari ya wanafunzi wa Yesu aliowateua. Kwa lugha nyepesi, mimi wanapenda kuwaita masuperstar 12. Hao masuperstar 12 baada ya kuwa wameishateuliwa, Yesu akawaita, alafu akawapa nguvu, alafu akawatuma, akawaambia nendeni wawili wawili, kapozeni wagonjwa, fufueni wafu, alafu mtanirudishia feedback. Jamaa wakaenda, wakapiga kazi kweli kweli. Wamemaliza kupiga kazi, wakarudi wanarukaruka. Mungu, tumeona matendo makuu, mapepo yanatutii kwa jina la Yesu yanatoka, balaa ni moto. Yesu akawaangalia akamwambia, haina shida. Sasa msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, msifurahi kwa sababu mmeweza kufufua wafu na kupoza wagonjwa, ila furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. So masuperstar wakasema poa, kama jina limeshaandikwa mbinguni, unyama sana hiyo imetisha, tuendelee na maisha yetu. Jamaa wakaendelea na maisha yao kama kawaida, wanatembea na uwezo hata wa kuimagine kwamba kuna wakati ni kama walikuwa wanakutana, wanamuuliza mtu, unaumwa kichwa? Sema kama unaumwa kichwa, nguvu iko hapa. Ushawahi kuona wale ukiwa na ule wokovu mpya, umepiga tukio moja mtu akapona, unamtafuta wa pili, unaumwa? Sema kama unaumwa. Nguvu ya Mungu ipo kukusaidia. Kuna tatizo lolote linawasumbua nyumbani, wakati wowote kama pana shida nipigieni simu. Mungu atajidhihirisha huko kwenu. Amen. Sasa masuperstar wamefanya vituko vyote hivyo, wameshakutana na kila namna ya magonjwa, wameponya, vitu vimeenda, wakaletewa pepo sasa la kifafa, limemtesa mtu, limemtupa kwenye moto, kila namna ya vituko. Walipoletewa wakaliangalia, wakasema wewe utakuwa utujui. Kufumba na kufumbua masaa zaidi ya 13 yamepita, wamechanganyikiwa. Unajua, unaweza kupata picha jinsi ambavyo walikuwa na stress. Umewahi kujaribu umeruka pembeni ya mgonjwa wapi? Fanya kila namna ya kituko. Moto! Moto, achia. Pepo linakucheki tu. Sasa moto ndio kwanza linabinuka sambasoti, linafanya kila kitu mbele yako. Sasa jamaa anasema Mathayo, hebu njoo wewe.
Wewe nani, njoo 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 njoo, Yuda njoo, jaribu wewe. Tunaweza kumpata Yuda, Yuda naye anajaribu, ondoka, wapi? Haitokei. Yesu anashuka sasa mlimani alipotoka na wengine wawili. Hao wawili wenyewe na wao wameshachanganyikiwa sasa hiyo, kwa sababu wamefika, wameona mtu kwanza sura imebadilika, mavazi yamebadilika, wanasema huyu jamaa. Kuna mmoja alichanganyikiwa akasema tujenge vibanda, kimoja chako, kingine cha Musa, kingine cha Elia. Wamechanganyikiwa. Ukisoma maandiko anasema hicho kitu alichokuwa anakisema alikuwa hakijui, hakuwa anaelewa anaongea nini wakati huo, kwa sababu walichanganyikiwa. Sasa wameshuka wawili kutoka mlimani huku, watatu nafikiri, wamechanganyikiwa, wanakuja huku wanakuta na wenzao wamekaa chini, wamechanganyikiwa vile vile. Waliotoka juu wamechanganyikiwa, walioko chini wamechanganyikiwa. Sasa Yesu anafika pale, jamaa anamwambia, Bwana, nimewaletea wanafunzi wako hapa mgonjwa, mpaka dakika hii hawakuweza na kuna pepo. Na ukisikiliza majibu ya Yesu, wale mnasoma maandiko kasomeni vizuri, mtaona Biblia ni tamu sana. Ukisoma, mimi nikisomaga naona movie kabisa. So Yesu anawaangalia wanafunzi wake, anawaambia, nitachukuliana nanyi hata lini? Yaani mpaka lini nitaendelea kuwa nazungumza vitu vile vile halafu hamnielewi? Kilichosababisha ili pepo lisitoke ni kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Mtu akiwa na imani kama punje ya haradali ana uwezo wa kuuambia mlima huu ng'oka, na mlima ukamtii. So kilichosababisha nyie mkashindwa kufanya hivi vitu vyote hapa, moja ni kwa sababu ya imani yenu, lakini pili ni kwa sababu kuna siri ambayo hamuijui, na kila mimi nikienda kufanya hicho kitu nyie mnakuaga mmelala. Kwani ukumbuki maandiko yanasema Yesu akawakuta wamelala, anawaambia jamani, hamwezi kuomba na mimi hata saa moja. Ina maana kitu alichokuwa anakifanya Yesu kutengeneza nguvu, to generate power, ni kitu ambacho kwao kilikuwa ni kigumu sana. Kwao walitembea na nguvu ile ile iliyowekezwa tangu mwanzo, na ilipoisha hiyo nguvu hawakwenda tena kurecharge. Okay, acha nikusaidie haraka haraka ili wakati tunaendelea uweze kuelewa. Unakumbuka wakati yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, Yesu alipoguswa vazi lake alitamka maneno gani? Nani amenigusa? Sasa Yesu, wote tunatembea tunakugusa hapa na unasema sasa kuna mtu amenigusa kwa sababu aliponigusa nilisikia nguvu zimenitoka. Yesu anarudisha vipi hizo nguvu? Kwa jamaa walipopewa nguvu walienda wakazitumia zikaisha. Wanakuja kukutana na pepo, nguvu iliyoko ndani yao haitoshi kutoa pepo lililopo. Wamechanganyikiwa, so wanajiuliza tunafanya nini hapa? Kimya kimya, baada ya kuwa wamechezea aibu siku nzima, alipojitenga wakamfuata wakamwambia, mzee, samani, tuna swali tumejiuliza sana hapa. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Hebu tuambie. Wanaenda kumfuata wanauliza siri. No. Let me tell you, kwenye ulimwengu huwezi kusurvive wala kuzalisha matokeo yoyote bila nguvu. Wangapi tuko pamoja? Huwezi kuzalisha matokeo yoyote yale katika ulimwengu wa kimwili bila nguvu. Matatizo mengi kwenye maisha yako yanatokana na umaskini, mengi. Yaani sasa hivi hata nikikwambia hebu andika maombi unayoyataka, utagundua umaskini ndio tatizo. Ndio ombi la kwanza pale, Mungu mlango wa kiuchumi. Unaweza kuandika vitu vingi. Mungu nisaidie nijenge kiwanja, Mungu nisaidie nipate mke, Mungu nisaidie nipate watoto, Mungu nisaidie nipate kibali cha kukubalika na nini. Kwani huoni watu wenye hela wanakubalika hata watumii nguvu? Una uwezo tu wa kusimama ukasema, wangapi wana shida na maji? Umekubalika, hiyo imeisha. Kwa ombi lako ni hilo moja. Moja. Huna hela. Maandiko yanasema hivi, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata nini jamani? Utajiri. So kama nguvu ya utajiri ambalo ndio tatizo kubwa kwa wengi inatoka kwa Mungu, nguvu ya vitu vingine vyote unaitoa wapi? Okay. Kile kitabu cha Ufunuo, I believe ni sura ya 5. Maandiko yanazungumza juu ya umestahili wewe kupokea nguvu, heshima na utajiri, utukufu, vyote amestahili Yesu. Huyu Yesu anayeishi ndani yako anavyo vyote.
Sasa nimekwambia kitu kimoja. Hakuna kitu na uwezo wa kupata, hakuna matokeo na uwezo wa kusababisha kwenye ulimwengu bila nguvu. Halo? Hakuna atakaye kuheshimu kwa sababu hata heshima ni nguvu. Hakuna atakaye kupenda kwa sababu kupendwa ni nguvu. Hakuna atakaye kutazama na kutaka kutazama mara mbili kwa sababu kibali ni nguvu. Hakuna ambaye atatamani kushirikiana au kuongozana na wewe kwa sababu ili mtu uweze kumkokota, kumpeleka kokote kule unakotaka wewe, unahitaji nguvu. Yesu anazungumza na Petro, anamwambia nifuate. Maandiko yanasema Petro anatupa nyavu zake anamfuata. Unamfuataje mtu kienyeji? Nenda hapa sokoni, jaribu mwambie nifuate, uone kama kuna mtu atakufuata. Hapa sokoni, usiende mbali, hapa fika tu na uambie mama nifuate. Usiongee maneno mengi. Yesu angesema maneno mengi tungeona. Akamfuata Yakobo, akamkuta yuko na baba yake, akamwambia nifuate. Jamaa hata hawahangaiki, wanamfuata, wanasema turuhusu tukaage basi afu tunarudi. Hawabishani. Nini kinasababisha watu wanamfuata? Listen, you need power. Unahitaji nini? Nguvu kufanya chochote kwenye mfumo huu wa maisha, kwa sababu watu wote unawaona wanafanya vitu na vinaenda ni kwa sababu kuna nguvu ambayo wameipata, na hiyo nguvu walioipata ndio inayowasababisha wanaishi. Kuna watu wazazi wetu mpaka waliondoka duniani, wengine wazazi wetu wako hai ila wako hoi, chakali, hawana nguvu ya kusababisha chochote. Hatuwatukani, lakini nguvu hamna. Sikiliza, baraka ni nguvu. Unapoenda kwenye kijiji fulani unaambiwa, kile kisima usichote maji mdogo wangu. Ukichota maji kwenye kile kisima unatafuta matatizo. Kinachosababisha hawa watu wakwambie kitu, kuna nguvu wameiona ambayo hawawezi kuipinga. Kwa hiyo hawawezi kuthubutu kusogea pale kwa sababu kuna nguvu wanayoijua. Namna gani unafika kwenye mtaa, unafika unauliza, unasema kiwanja cha hili eneo ni bei gani, na wanakutajia, alafu unasema tu kuanzia leo hapa ni kwangu, alafu wanakupa tu na wanakuacha unaishi kwa amani pasipo nguvu. Pesa yenyewe unayolipa kununua kiwanja sio pesa, ni nguvu. Wewe unaona makaratasi, lakini katika ulimwengu wa kiroho ni nguvu. Namna gani unakaa kwenye hiyo nyumba? Unakaa kwenye hiyo nguvu, kwenye hiyo nyumba kwa nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu gani? So namna gani unaanza kupata matokeo kwenye maisha yako bila nguvu? You are hopeless. Tangu umeanza kwenda kanisani January, December, kuna matatizo bado yamesimama pale, yanakuimbia happy birthday. Yanaimba na wewe. Yes. Kila mwaka okay, happy birthday, na yenyewe inazunguka to you, happy birthday to, hatuna kodi to you. Hivyo uliandika mipango yako yote ya mwaka, lakini unapofika muda wa wewe kubadilisha mwaka mwingine, yanakuja na yenyewe pale, yanaiko, kwa sababu huna nguvu ya kuyatuliza. Kuna watu wamesha kutukana wanavyosema, utanifanya nini wewe, una akili? Wewe ni maskini wa kutupa. Huwezi, utaniambia nini? Na kweli huna cha kumwambia kwa sababu huna nguvu. Sinaenda jeshini pale kawaambia utaniambia nini wewe? Utaona nguvu itakayotumika kukwambia. Hawakwambii wao, lakini kuna nguvu itakwambia na utajua niko sehemu yenye nguvu. Kuna watu nguvu walizobakiza ni ile nguvu ya umiliki. Mfano mzazi, unakuta nguvu alionayo yeye ni ile nguvu ambayo amepewa na Mungu ya urithi. Takulaani. Kwa sababu ya hiyo nguvu naweza acha nisilaaniwe. Haya mzee wangu usinilaani. Kwa sababu ndio nguvu pekee iliyopo. Tofauti na hapo hawezi kufanya kitu. Unafahamu kuna wazazi akiwaambia watoto wao, kesho amka saa 2 asubuhi, anajua usipoamka saa 2 asubuhi ada yako ya mwaka mzima au ile hela unategemea utapata kutoka kwa huyu mzee imeisha. Kuna nguvu zaidi ya hiyo. Kuna nguvu zaidi ya laana. Ina maana mzazi nguvu alionayo kwenye maisha yako ni kubwa kuliko nguvu aliyopewa na Mungu. Iko zaidi. Unajua kabisa nisipomsikiliza huyu mzee urithi siupati. Bora tu niwe mwema mapema kwa sababu nguvu alionayo ni kubwa. Amen. So Yesu anazungumza na hawa jamaa.
Jamaa wametoka, wamesha feli, wamekwama. Wanaambia tunafanyaje? Anasema shida ni kwenye kuamini, lakini pili, kuna eneo hapa ambalo mnapungukiwa. Kitu ambacho mnakikosa ni nguvu. Hamna nguvu. Kwa sababu kilichotumika kulitoa lile pepo ilikuwa ni nguvu. Sikiliza my brother, kwenda kanisani kuhudhuria asubuhi, mchana, jioni na unaondoka, unarudi, that does not scare the devil. Haimuogopeshi shetani. Kwa sababu ukiwa na nguvu ndani yako, anajua. Kilichomfanya Yesu akawa anazunguka kwenye miji yote, anaingia Yerusalemu, anatoka, anaenda Nazareti kwao, anatoka, anaingia Uyahudi yote, anapita. Sio kitu cha kawaida, ni nguvu. Kasome maandiko yako. Alitoka amejaa Roho Mtakatifu na nguvu. Alipoenda kujaribiwa, alipotoka, alitoka amejaa Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa kuwa anazurula tu. Nini kitasababisha ushuhuda ulionao leo hii kwenye maisha yako ulioupokea jana, uendelee kubaki kwenye maisha yako kama sio nguvu? Kuna watu wanafikiri nikishanunua gari huo ni ushuhuda, utaendelea kukaa. Bro, unaelewa unaishi kwenye ulimwengu gani? Ulimwengu unaoishi nao unaujua. Acha nikuoneshe andiko moja ambalo pengine hujawahi kukutana nalo, au huwa unaliona lakini ulifuatilia. Yohana 12 mstari wa 9 mpaka wa 11. Yohana 12:9 mstari wa 9 huo mpaka wa 11. Sikiliza maandiko yanasema hivi: basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua nani? Wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye. Kwa nini wanataka kumuua Lazaro? Maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Okay, umepokea vitu vingapi? Kazi ile ulioipokea, mshahara ule ulioongezwa. Kuna watu katika ulimwengu wa kiroho na wa kimwili wanataka huo ushuke kwa sababu wanajua ndio ushuhuda unaosababisha watu wamwamini Yesu. Si unajuaga story ya Lazaro kufufuliwa? Yes. Baada ya Lazaro kufufuliwa, kila alipokuwa anaenda Yesu, watu walikuwa wanaenda kumuona Lazaro aliyefufuliwa na Yesu. Kwa lugha nyingine, kufufuka kwa Lazaro ulikuwa ni ushuhuda ambao unasababisha watu wamwamini Mungu. Okay, acha niseme kwenye lugha utakayoelewa. Kale kakibanda ambako umefanikiwa kupanga na kutoka nyumbani kwenu, sijui unanielewa, ndio kitu ambacho kinasababisha wengine katika ukoo na kijiji chenu waamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kumsimamisha mtu na kumthibitisha. Kwa hiyo maombi yao asubuhi, mchana, jioni ni ufukuzwe kwenye yako kakibanda, ili kusudi kwamba unaponyanyuka useme Yesu anaweza, wanakwambia anawezea wapi? Halo? So kama Yesu asingekuwa na nguvu ya kuendelea kuutunza uhai ulioko ndani ya Lazaro, wangeshamuua. Bro, a moment unapoenda Mungu anakupatia kitu, kama una mfumo, una uwezo wa kuendelea kutunza nguvu iliyosababisha hicho kitu kipatikane iwepo, kabla hujajua utashuhudia na kurudi kusema samanini, kile kitu niliwashuhudia naona kuna marekebisho kidogo, mnipe muda kidogo kwanza, bado kuna vitu vijaweka. Shetani anataka kujiinua. Mmewahi kusikia maneno kwamba baba, samahani, ile kazi niliyoipata juzi, naona shetani anataka kujiinua. Watesi wangu, kuna vitu wanapanga kwa ajili yangu. Halo? Na kufundisha mfumo wa kimungu. Tulipoanza mwanzo nilikwambia kwa habari ya damu ya Yesu. Nimekwambia hivi, ukombozi wa kila kitu ulichonacho wewe umetokana na damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu iliyokusaidia kukomboa kila kitu, inapokuja kwenye maisha yako ina masharti ili iendelee kutembea ndani ya kila kiungo cha mwili wako na kuendelea kubaki, kwa sababu damu ya Yesu haichangamani na uovu, haichangamani na dhambi. Inapokutana na dhambi inasafisha. Sasa wewe mwenyewe ukiwa Kila damu ya Yesu ikitembea, unachukua dhambi unatupa juu ya hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inaondoka ndani yako, kwa sababu ina sheria zake za kuendelea kubaki. Do you get what I'm saying? Kwa damu ya Yesu inayoleta ule uzima ndani yako, ile ndio ulinzi wa mali zako, ile ndio ulinzi wa wokovu wako, ile ndio ulinzi wa afya yako. Inapoanza kutembea ndani yako, kuna andiko linakuja, nisipolisoma huwezi kuelewa. Waibrania 10:26-27, maandiko yanasema hivi: maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwenye dhabihu weka bracket, andika damu ya Yesu. Mstari wa 27 anasema, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Oh my God. Mungu atusaidie. Listen, katika ulimwengu wa kiroho, when God gives you the blood, Mungu anapokupa nguvu kwa damu ya Yesu, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa ushuhuda wa maisha yao. Mungu anapoachilia nguvu ya damu ya Yesu kwenye maisha yako, ambayo ndio ina uwezo wa kuleta kila kitu, fedha, uchumi, marafiki, kibali na vitu vingine vyote. Anapoachilia hiyo damu ndani ya maisha yako, hiyo damu inaingia ndani ya mishipa yako ya fahamu, inaondoa na kufuta kila kitu kilicho kwenye DNA yako. Kwa hiyo unaanza kuwa salama kwa sababu ya movement ya hiyo damu. I hope unaelewa ya kwamba ndani ya damu, yani damu ndio uhai wa mtu. Kwa hiyo hiyo damu ndani yake tunakwenda tunaishi na kuwa na uhai wetu. Yesu alipoachilia damu yake, ile damu inapotembea ndani ya mwili wako, hiyo damu ndio inayosababisha vitu vingine viendelee kufanyika. Nao kila unapotenda dhambi kwa makusudi ni sawa na mtu ambaye anachukua takataka anatupia kwenye damu iliyo safi. Kwa kufanya hivyo makusudi, maandiko yanasema hiyo dhabihu haibaki tena. Kwa hiyo ile damu itajengua kutoka kwenye nafasi iliyoko na kupisha damu yako iliyo ya mauti iendelee. So ni kama ina attract hivyo vitu na magonjwa. Nao na kueleza vitu vinavyofanya kazi katika mfumo wa kiroho ili upate kuelewa. Nao damu ya Yesu inapokuwa ndani yako na kuanza kutembea, inazungumza uzima, inaanza kudai haki zako zote ndani yako. Iko ndani yako. Wangapi wanaelewa kitu kinaitwa blood transfusion? Mtu akipata labda mchafuko wa damu na wakasema tunahitaji kukubadilishia damu, wanafanya hivi, wanachukua damu nyingine iliyo safi, wanaanza kuondoa ile iliyo chafu, ikiwa wanaingiza hii iliyo safi. Inaweza kuwa ni process ya kutumia muda mrefu, inaweza kuchukua siku nzima, inaweza kuchukua masaa kadhaa, I don't know, sijawahi kufanyiwa hiyo kitu, but kitu kimoja ninachojua ni kwamba baada ya muda, baada ya ile damu safi kuwa imeingizwa ndani ya mwili wako, vitu vingine vyote vilivyokuwa vimekufa kwa sababu ya uchafu wa damu iliyokuwako vinaanza kurudia uhai wake kwa sababu ya damu mpya iliyoingia. So una uwezo wa kupokea leo damu ya Yesu mpya na ikaanza kutenda kazi. Kuna vitu bado hujaviona vimeondoka, lakini katika mfumo wa kimungu na mfumo wa damu, ile damu inaenda inaondoa kitu kimoja baada ya kingine. Na unapoendelea kufanya dhambi, unachokifanya wewe, unachukua damu ya Mungu uliopewa bure, unaanza kuichafua tena na kukejeli kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako kwa ajili ya uhai wako. So vitu vya kimungu katika ulimwengu wa kiroho, yale yote ambayo Mungu ameyafanya kwa ajili yako, ameyafanya hayo kwa kadiri ya haki yake. Na katika mfumo wa pili wa ulimwengu wa giza, wanachokifanyaga wao ili kuendelea kusustain na kumaintain ni kufanya mambo yaliyosababisha wapate vitu walivyovipata ili kuendelea kutunza walivyo navyo. Ndio sababu mtu ambaye labda alienda akaua mtu au akaua sadaka au akafanya nini, kuna description za ibada wanazopewa kufanya ili kusudi kwamba vitu walivyonavyo viendelee kubaki kwenye nafasi walizonazo. Kwa mtu anaweza kuja kuua mtu akaambiwa, sikiliza, utaratibu wa oh, asante Roho Mtakatifu. Narudi hapo. Thank you Father. Utaratibu katika ulimwengu wa kiroho, sawa? Mtu anapokuwa ameenda labda kutoa kafara ya ng'ombe, damu ya ng'ombe, Anapewa utaratibu wa kuendelea kusustain hiyo sadaka aliyoitoa ili iendelee kuwa hai kupitia ibada ya namna nyingine. So unaweza ukakuta anaambiwa utakuwa unalala na mabinti, au anaweza akawa anaambiwa kila mwezi utakuwa unatoa kitu fulani, au anaweza akawa anaambiwa kila mwisho wa mwaka utakuwa unasababisha ajali eneo fulani, kwa ajili ya kuhakikisha kile kitu ambacho umepewa kinaendelea kuzalisha nguvu itakayosababisha vitu ulivyonavyo viendelee kuwa hai. So Mungu amekukatishia hivi vitu vyote. Nilikwambia hivi tangu mwanzo, mfumo wa damu unaendelea kufanya kazi. Ila Mungu ameondoa hizo complication zote za wewe kuwa kila siku unatembea na ng'ombe, kila siku unatembea na kondoo ili uchinje ndio upate haki yako. Vyote Mungu ameviondosha. Amekurahisishia akasema hivi, damu yangu ndani yako itaanza kuleta matokeo, ila kuna mfumo ambao unatakiwa kuufanya ili kumaintain vitu vyote ambavyo unavipokea visiondoke kwenye maisha yako. Do you get what I'm saying? Kuzimu wanaelewa, hawatanii linapokuja swala la kutunza vitu walivyo navyo. Ndio maana mganga wa kienyeji akiambiwa, sikiliza, utakuwa unaamka kila siku saa 12 asubuhi, unapiga kelele moja na unarudi kulala. That is what they will do. Akiambiwa utakuwa kila mmoja mara moja kwa mwaka unaenda kuzunguka roundabout uchi na unarudi kwako, haijalishi ana mali nyingi kiasi gani, hataonea aibu hivyo vitu. Atakuwa ananyanyuka anaenda uchi roundabout, anazunguka kwa sababu anajua kwa ibada hii ndio namna pekee na uwezo wa kutunza mali nilizonazo, watoto nilionao na kila kitu nilichonacho. Tunazungumza kwa habari ya roho, tunazungumza kwa habari ya Mungu na miungu. Kila Mungu katika ulimwengu wa kiroho ana standard zake na ana utaratibu wake. Halo? Asilimia kubwa ya sisi wa Kristo tuna matokeo mabaya kwa sababu hatujui mifumo inayosababisha kutunzwa na kuhifadhiwa kwa vile tulivyovipokea kwa Mungu. Kwa kukosa maarifa tunaangamizwa. Unaenda unasema nimepokea damu ya Yesu msalabani, this is it, unaondoka nayo. Unapoondoka nayo, ile generation ya nguvu ya Mungu iendelee kubaki ndani yako, hujui vitu vya kufanya. Anasema wapenzi na wasi, itoeni miili yenu kuwa sadaka na dhabihu ya kupendeza, ndio ibada yenu yenye maana, ndio ibada inayosababisha nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako kupitia damu ya Yesu iendelee kuwa hai. Ina maana pasipo hiyo hakuna tena ibada. Hakuna tena nguvu ya damu iliyoko ndani yako. Sikiliza, unafahamu ya kwamba oh God, unafahamu ya kwamba anasema ile sheria ya roho iletayo uzima. Unafahamu ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho kuna sheria ya roho inayoleta uzima. Umekaa kienyeji, mimi nilishamkiri Yesu mara moja, nimemaliza, nimeshapokea, naamini matatizo yote yameisha. Unajua kuna sheria za roho zinazoweza kuleta uzima ndani ya maisha ya mtu. Ulienda kanisani ukaokoka, ulipomaliza kuokoka ukaondoka, unasema okay, mwenye haki ataishi kwa imani, mimi namwamini Mungu. Unamwamini Mungu kwa kufanya kipi? Ikiwa maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa. Matendo yapi unayoyafanya yanayoithibitisha imani ulionayo katika roho yako? Sikiliza bro. Mchawi akikuchukia na akakasirika kuhusu maisha yako na akasema atakuondoa duniani, sio? Umenielewa? Damu ya Yesu ulionayo ndani yako haiwezi kukutetea kama hiyo damu hujawahi kujua namna gani inaendelea kuzalisha nguvu ndani yako ukiwa nayo hapo hapo. Okay, acha nijaribu huu mfano ili upate kuelewa. Kaka, waganga wa kienyeji wakikubaliana jambo na wakasema tunataka kuondoa nafasi ya kazi ya huyu mtu katika ulimwengu wa kiroho, kiwango chako cha nguvu unachokitengeneza kila siku ndicho kitakachoamua ubaki kwenye kiti ulichonacho au usibaki kwenye hicho kiti. Na Mungu bado ni Mungu. Makusudio ya kuzimu yanayokusudiwa juu ya maisha yako hayawezi kutimia kwa sababu ya kiwango cha nguvu inayotenda kazi ndani yako, sio kwa kiwango cha nguvu ya Mungu, kwa sababu Mungu anazo nguvu zote, hasumbuliwi na masuala ya nguvu, wala hana muda wa kusema kila siku awe anaachilia nguvu kidogo kidogo. Nguvu iliyoko ndani yako inatosha kufanya kila kitu, ila namna gani una uwezo wa kuchochea nguvu iliyoko ndani yako ili iweze kubadilisha kila kitu kinachokuzunguka.
Namna gani una uwezo wa kufanya? Sikiza, wachawi wanajua namna ya kuchota. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Namna gani una uwezo wa kusimama kama mfalme na ukatetea kila kilicho cha kwako? Namna gani una uwezo wa kusimama kama mfalme kutetea kila kilicho cha kwako katika ulimwengu wa kiroho? Sio swala la Mungu. Sikiliza, Mungu akikuangalia akakutazama, akutazami kama watoto wachanga, anakutazama kama mfalme, anakutazama kama mwakilishi wa Mungu duniani. So usiwahi kufikiria ana uwezo wa kukuangalia afu aseme ah, huyu anahitaji msaada, ni amemaliza kila kitu. Huna msaada unaouhitaji. Haya maombi unaomba kila siku, unasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, kwa sababu umefika mahali ambapo huna uhakika na Mungu unayemtumainia, wala uelewi ya kwamba huyo Mungu yuko wapi na anafanya nini kwa wakati gani. You don't know. You are confused. Sio vibaya kumlilia Mungu akusaidie, usipate vibaya hiyo. It's not bad to cry unto God. Lakini kasome maandiko yako. Musa anamlilia Mungu, Mungu anamwambia kwa nini unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Why? I have given you power. Nimekupa mamlaka, nimekupa mandate. Kitu unachoweza kuja kuniuliza sasa hivi ni kwamba okay, tumefikia hapa, sasa tunaendeleaje? That's what you can do. Lakini ukiwa desperate kwa sababu ya mazingira, kwa sababu umeona jeshi la Wamisri limeinuka nyuma yenu, ukaanza kulia Mungu tuokoe, tunaangamia. Okay, asante Roho Mtakatifu. Wanafunzi wa Yesu wanaenda kumwamsha Yesu amelala. Aliwajibu nini? Amelala, bahari imechafuka. Wanaenda kumwamsha, Mwalimu tusaidie, tunaangamia. Anausemesha upepo, anatuliza mawimbi, bahari inakuwa shwari. Alafu anawauliza, nitaendelea kuchukuliana na ninyi hadi lini? Imani yenu iko wapi? That means hili alikuwa jukumu langu kulifanya, lilikuwa ni jukumu lenu, ila kwa sababu hamjui mkaanza kuja kunisumbua mimi kwa sababu hamjui cha kufanya. A day you know what to do, siku utakapojua kitu cha kufanya, hautabaki kwenye hali ya mfumo wa maisha ulionayo. Ndio siku utakayojua matatizo yote yaliyokuzunguka yamefika mwisho, siku utakapojua kitu cha kufanya. Sikiliza, Yesu arudii mara mbili mbili kukupa nguvu. Kazi yake ya msalabani aliyoifanya imeisha, amekamilisha kila kitu, yote yameisha. Aliposema imekwisha, anasema Baba, utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Kwa lugha nyingine, utukufu ule ule ambao Yesu alikuwa anatembea nao ndio utukufu huo huo ambao uko ndani yako. Anasema Roho yule yule aliyemfufua Yesu kutoka kaburini anaishi ndani yako. Ikiwa anaishi ndani yako, inawezekanaje tena roho huyo huyo aonekane kutokuwa na nguvu kabisa kwako? It is because you don't know, hujui namna gani una uwezo wa kuchochea madhabahu iliyowekwa ndani yako, kuhakikisha nguvu inayotoka ndani yako inatosha kusambaratisha kila namna ya matatizo yaliyokuzunguka. If you don't know these things, you will keep walking na wachawi watakuonea. Mtu mmoja anisaidie kufungua kile kitabu cha oh God. Sebre klevagada maraba sobre de valakata. Wafalme wa Kwanza 21. Wafalme wa Kwanza 21. Ule mstari wa 3 mpaka wa 4. Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 3 mpaka wa 4. Maandiko yanasema, Naboti akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Wangapi wanaifahamu hii hadithi? Tuliisoma nafikiri Ijumaa iliyopita. Ahabu alikuwa ni mme wa Yezebeli, mume wa Yezebel. Kaenda kwa mtu ambaye anamtumainia Mungu. Anafika anamwambia, nipe shamba lako, nataka kumiliki hapa, nitakupa pesa. Jamaa akakataa, akasema, mimi hili shamba nilipewa urithi na baba zangu, kwa hiyo siwezi kukupa. Jamaa akamwambia sawa, haina shida. Akatoka amekasirika, moyo wake umejaa uchungu.
Akaenda nyumbani akafanya ibada. Unasema akafanyaje ibada? Soma maandiko yako vizuri. Maandiko yanasema hivi. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Watu wanakataaga kula kienyeji? Au hamuelewi maana ya kukataa kula? Au hamuelewi maana ya kugeuza uso? Hezekia alipoambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako kwa maana utakufa hakika, alifanya nini? Aligeuza uso the same way. So this man aliponyimwa shamba, anzia huo mstari hapo, I believe ni mstari wa 21, yes. Anaongea kitu kimoja, anasema Bwana aepushe mbali. Kwa lugha nyingine, na Bwana iliyotumika hapo ni Bwana ya herufi kubwa. Kwa maana nyingine, Mungu aepushe shamba la baba yangu nikupe wewe urithi. No, sitakupa. Bwana aepushe mbali. Watu wanakuja kukwambia wewe watamuua mtoto wako, nasema nakemea. Mungu atatetea, hawezi kufa, hawezi kufa. Unajua vitu wanavyoenda kufanya. Unajua vitu wanavyoenda kufanya. Mtu anakuja anakwambia, unanichezea mimi, tutaona utaishia wapi. Huwezi kunifanya chochote, Mungu wangu atanipigania, na unaishia hapo. Umeona ndugu yako wa kwanza kafa, kafa wa pili, kafa wa tatu, na wanakuja wanakwambia, kwenu mbona wanapukutika? Unasema, mimi Yesu atanitetea tu kwa kweli, na unaishia hapo. You are joking. Unatania. Kasome hiyo story, utaona vile kiliishia. Shamba lilikuwa la kwake na lilichukuliwa kwa sababu alijua kitu cha kufanya. Jamaa aliingia kwenye mfungo, kasirika, weka roho mbaya ya mwisho kabisa. Tuone huyo mtu anayesema Bwana aepushe mbali itakuwaje. Matendo ya Mitume 23 sura ya 12. Maandiko yanasema kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Hawa ni Wayahudi. Nani aliyewafundisha kufunga? Kwamba tukifunga tuna uwezo wa kumuua? Nani aliwafundisha? Sio vichaa. These are not crazy people. Listen. Ulimwengu wa kiroho una sheria zake, na hizi sheria zinafahamika kwa waliokaa karibu na mod husika. Kama mtu amekaa karibu na mapepo anajua kitu cha kufanya. Kama mtu amekaa karibu na Mungu anajua kitu cha kufanya katika kila utaratibu. Mahali ambapo wamefika wanakuta okay, hapa maji ni machungu, wanaozaliwa hapa wanazaa mapoza. Kuna teknolojia ya kubadilisha haya maji yasizae mapoza. Kuna teknolojia ya kimungu ambayo inajua okay, kama hapa ndipo mahali ambapo chuma kilianguka, tutafanya nini ili kurudisha hiki chuma kirudi na kielee. Teknolojia zipo na zinajulikana kwa watu waliokaa karibu na miungu yao. Teknolojia iliyofunga mji wa Yeriko ndio teknolojia ambayo ilikuwa ni ya kiroho, na Mungu akatoa teknolojia nyingine ya kiroho kufungua mlango wa malango ya Yeriko. Maandiko yanasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa, wala hapakuwa na mtu yoyote aliyekuwa anaingia wala kutoka. Unahisi walifunga kimwili? Hawakufunga kimwili. Hawakufunga kimwili. Brother, listen. Umewahi kukutana na mtu anaenda kuanzisha biashara mahali na anasema mimi siwezi kufilisika, na asemi hivi, anasema kwenye online TV zote, mimi siwezi kufilisika. Unafikiri anasema kama wewe? They don't just speak, hawaongei tu. Kwa pasipo teknolojia ya kimungu ya kujua namna gani una uwezo wa kusimika na wewe biashara yako kwenye hilo eneo, utashangaa. Utaenda kuchukua chumba, utalipa kodi, utafanya kila kitu na hamna faida utaipata hapo. Na jamaa wanakuangalia, tunawaza, nyie mnafanyeje? Mbona kwenye frame zenu kila siku mnapata wateja, mimi eneo hilo hilo watu hawanunui kwako. Sikiliza, unaenda unapeleka watoto shule, unaona wote wanaingia shule wamevaa uniform. Unafikiri ni watoto wanatoka familia sawa? No. Hawatoki familia sawa. Kuna watoto wako hapo by mission. By mission. Mtawasomea wengine watafaulu wao. Kwa sababu kuna teknolojia ambayo ndio inayofanya maamuzi katika ulimwengu wa kiroho, nani afaulu, nani afeli. Kwani hamjui maandiko yenu kilichomfanya Daniel akafika mahali akasema mimi pamoja na hawa vijana wenzangu hatutajimix na chakula cha mfalme, bora tule mtama. Ni nini?
Walikuwa wanajua namna ya kuovertake hii teknolojia ya mfalme ili tusiwe watumwa chini yake, ili tusiweze kuzisujudia sanamu atakazozileta huko mbele. Lazima tuwe na mfumo wetu na tukae kwenye mfumo wetu peke yake, ili atakaposema sanamu hizi zije kusujudiwa, hata tutakaposema hapana, chochote watakachokifanya hakitawahi kutuharibu. Unaokoka leo tu na unaanza kupiga kelele. Maandiko yanasema kwa kadiri ya Marko 16:17 tutakula vya kufisha na watatuua. Wiki mbili huko hospitali, nimenywesha sumu, yani wananichukia, wanataka kuniua. Listen, you don't know the technologies. Unauona moto ulioachiliwa kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Hiyo siku moto ulioachiliwa sio siku moto ulioachiliwa. Moto uliachiliwa tangu siku walipokanyaga kwenye hiyo nchi ili kusimamishwa mbele ya mfalme. So mambo yao ya kumwambia mfalme, sikiliza, tunaomba utuombee tusile chakula cha mfalme, tule zetu tu mtama, ndio ilikuwa pona yao. Wakati wao unamuona Daniel anaenda kutupwa kwenye tundu la simba, nini kilikuwa kinafanya mpaka dakika ya mwisho wote wanasujudia sanamu? Yeye kapiga zake magoti, anamwelekea Mungu wake. Alikuwa anajua anachokifanya. Mungu, ninajua mapatano yangu na wewe, najua mfumo wangu na wewe. Pasipo mimi kufanya hivi, huu mfumo wangu ambao nautegemea hauwezi kufanya kazi. Kwa Israeli wana silaha. Hivi vitu Daudi alikuwa anajua. Anazungumza na Mungu, anasema Mungu, tuwapandie au tuache? Anachokisema Mungu ndio mtu anafanya. Ukuru tu, jeshi lipo, silaha zipo, ila kama sijapewa ruhusa ya kwenda siendi. Kuna watu hapa ukishapata pesa tu mkononi unasema ha, milango imefunguka, biashara ziko wapi? Hebu ni shauri idea kali ambazo nafikiri nikianzisha biashara yangu naweza kufanikiwa. You are joking. Kuwa na pesa mkononi sio kibali na uthibitisho ya kwamba una uwezo wa kuanza kufanya kazi. Kuwa na kipawa chochote kile haina maana. Hujaona watu ambao wamemaliza vyuo na hawana kazi, unafikiri kwenda shule ndio kunasababisha uajiriwe kazini? Ofisi zote hizi zimejaa miungu. Halo? Halo? Na una uwezo wa kukaa ukasema miungu hiyo Mungu ataiua na kuisambaratisha. We nani? We nani unatoa hukumu kama nani? Maandiko anasema mfalme akamweka Daniel juu ya wakuu wote na wachawi wote. Wachawi wote wamewekwa chini ya Daniel. Kwa maana nyingine, Daniel alikuwa ni mkuu wa waganga na wachawi wote wa Babylon. Babeli yote ina miungu yake, ina waganga wake na wachawi wake, ila Daniel ndio mkubwa wa waganga wote. Kwa lugha nyingine, jamaa walikuwa wanaenda leo wanaroga usiku, asubuhi wanakuja wanamwambia boss, kuna vitu fulani haviendi sawa hapa na nini, na anamwambia tu angalieni namna mtafanya alafu mtakuja kuniambia. Daniel, leo hii wewe unataka uingie kwenye ofisi alafu uende ukasambaratishe mifumo yao. Unasambaratisha kama nani? Mungu hana shida na wachawi wa mtaani kwako. Hana tatizo na wachawi wa mtaani kwako kabisa. Anachokitaka yeye, mwenye haki wake, mpakwa mafuta wake asiguswe, hicho tu. Anachokitaka yeye, wewe usiwahi kabisa kuchezewa wala kuguswa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wachawi wakijua pa kucheza, hana shida nao. Kwa hiyo kama wanataka kuroga, waroge watu wengine, wasiwahi kukuroga wewe. Kama wanataka kuua, waue watu wengine, wasikuue wewe, kwa sababu siku watakapokujaribu wewe wameisha. Mungu anafahamu hivi vitu vyote vipo. Wewe unataka uingie, sasa nimeshapata connection. Kuna bosi hapa, nimezungumza naye kwa simu, amenipa tu ruhusa, ameniambia mimi niende Jumatatu. Huyo bosi anaonana na watu wangapi? Watu wangapi anaonana nao? Nini kinakupa uhakika ya kwamba hii ahadi iko secured katika ulimwengu wa kiroho? Nini? Okay, kasome maandiko yako. Yusufu katoka gerezani, analetwa na Farao. Farao anatafsiriwa ndoto na Yusufu mwenyewe. Yusufu anazungumza na mfalme, anamwambia, mfalme, jitafutie watu wenye hekima ambao ajitaji yeye. Ajitaji yeye. Anasema jitafutie watu wenye hekima ambao una uwezo wa kuwaweka ili wafanye mambo ya kufanya kuhakikisha kwamba hautapata shida. Kwa kabla mfalme hajasema tumpate wapi mtu kama huyu, Tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Mtu kama huyu anaweza kutuokoa na njaa. Ndani ya Yusufu alikuwa anajua huna mtu zaidi yangu. So wakati wewe unafikiria hizi kazi, sikiliza, kuna maeneo mtu unaenda Nakuja kuomba kazi, lakini siji kuomba kazi, nakuja tu kuwasili. Nimekuja kuleta vyeti vyangu, nitakuja kuanza kazi Jumatatu. Siji kubahatisha. Kwa sababu kabla sijaleta vyeti nimeshakuwa na uhakika wa hiyo kazi nayokuja kuichukua. Najua kwa nini naleta vyeti ofisini kwako. Kwa huna nguvu ya kunikataa. Nimeshamalizana na wewe katika ulimwengu wa kiroho. Usipojua hivi utakuwa unapokea kila namna ya vituko. Yesu anaenda kuomba usiku mzima, anaamka asubuhi anaanza kuchagua watu 12. Unafikiri alikuwa anachagua ovyo ovyo? Alikuwa anachagua anaowajua. Anajua wewe na wewe na wewe. Sio kila mtu unayekutana naye anakuja kwenye maisha yako kwa wema. Sasa kama katika ulimwengu wa kiroho hujawahi kujua watu gani na watu gani una uwezo wa kukusanya marafiki wa kila namna. Kila mtu atakuwa rafiki yako mpaka Yuda atakayekuua. They will be your friend. Watakuwa marafiki zako, na kabla hujajua una kisu cha mgongo na umeenda. Jamaa wa ulimwengu wa giza wanaelewa namna ya kufanya, wanajua vitu vinavyolinda vitu walivyo navyo. Na Mungu haingilii huko. Anachoshughulika nacho ni wewe unafahamu kwa kiasi gani, namna gani unatakiwa kulinda vitu unavyovilinda. Mfano, akazungumza na Musa akamwambia, okay, utaenda kuwapaka mafuta kabila la Lawi, Lawi peke yake. Hao ndio watu watakaoshughulika na nini? Na mambo ya sanduku ya agano na ibada. Walawi peke yao. Mtu mwingine ambaye hahusiki na hilo eneo akigusa kitu cha namna hiyo anakufa. Sio kwa sababu Mungu hampendi. Mungu anampenda, ila hajui utaratibu. So kuna mifumo ya kimungu ambayo kila Mkristo, kila aliyempokea Yesu anatakiwa kuijua ili chochote anachokimiliki kiendelee kuwa cha kwake. Kuna mifumo ya kiroho ambayo kila anayemwamini Yesu lazima aijue ili kusudi kwamba anapofika mahali na anaona familia, watoto wake, mume wake, mke wake wanachezewa, awe anajua kitu cha kwa. Kuna mifumo ya kufanya, na hii mifumo uikurupukii tu, ndio utaratibu wa kiroho uliopo. Kwani hamuonagi? Nikupe tu mfano mdogo. Kwenye mechi za timu za mpira watu wanakwambia leo tunashinda. Hawa wabashiri wote huwa wanabashiri kutokea wapi? Si ni vitu vya kubuni tu vinatokea. Kwa nini watu wanabashiri na vinakuwa? Haujawahi kukutana na watu ambao wanabashiri na kila anapobashiri yeye akosei, anatoa wapi? Ni kwa sababu kabla ya vitu kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama vimeisha kuwa settled, vimeisha fanyika katika ulimwengu wa kiroho. Siwezi tu kuamka unaniambia Bwana utakuja nyumbani kwangu unitembelee, na nije hapo kuja kukutembelea, sijui hata nini kitanipata siku hiyo. Kama wale ambao watakutwa kama mwizi wakati Yesu anarudi. Yesu hawezi kurudi akakukuta wewe unayemwamini unashangaa, Bwana umerudi. Ukiona hivyo ujue tayari umeshaachwa. Yaani ukiona unashangaa, jamani Yesu kumbe kaisha, imeisha hiyo. Wanasemaga ukiona umesikia mlio wa risasi huko hai. Halo? Yes, ukisikia mlio wa risasi ule pa ujue uko hai. Kwa sababu ukipigwa wewe usikii. Unakuta tu uko mbele za Mungu, mnaongea, ehe, umefikaje? Saa ngapi, habari za huko? Umechoka? Huko duniani tunasema tu mwendo umeumaliza. Haleluya. Now Mungu atusaidie. Nataka nikufundishe mfumo wa kimungu unaoruhusu nguvu ya Mungu ikae, nguvu ya Mungu ibaki, nguvu ya Mungu iendelee kutembea ndani yako. Ni kuabudu niwe sadaka ya kukupendeza. Oh, mimi ni kuabudu niwe sadaka ya kukupendeza. Yohana 12 mstari wa 24.
Mimi ni kuabudu, niwe sadaka ya kukupendeza. Yohana 12 mstari wa 24, maandiko yanasema, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, ukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Nimekusomea andiko gumu kuliko maandiko yote niliyowahi kuyaona kwenye maisha yangu. Amen. Naomba nilirudie. Amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, ukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Mtu anisaidie kufungua ile Mwanzo 6. Mwanzo 6 mstari wa 3. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao naomba unisikilize vizuri ili upate kupata ufahamu kwa neema ya Mungu ili uweze kuelewa. Sikiliza, Mungu ni roho. Na roho ya Mungu in nature ni roho inatawala, ni roho ya kifalme, ni roho tawala. Mwanadamu aliyeumbwa katika ile Mwanzo 1:26 pia ni roho iliyopewa mwili. So kwenye Mwanzo 6 mstari wa 3 maandiko yanaposema roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe, kwa lugha nyepesi, ili roho ya mwanadamu ipate kuishi lazima ife. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sikiliza, ili roho ya mwanadamu ipate kuishi lazima ife. Bila hivyo hakuna matokeo ya namna yoyote yale ambayo mwanadamu ana uwezo wa kuyasababisha, kwa sababu Mungu kuwa ndani ya mtu, halo, lazima mwanadamu afike mahali akubali ya kwamba yeye ni mwenye dhambi, ili nafasi ya Mungu ipate kuweko, ili Mungu apate kutawala kutokea katika kiti chake cha enzi kuja kwa mwanadamu. Shetani hana hiyo shida kwa sababu nyie wote ni waasi, mlishapatana. Kwa shetani anapoanza kudili na mtu, mtakubaliana tu. Roho yako inasema mjinga yule, naye anasema mjinga yule, mnaongea sawa, baba yenu ni mmoja. Kwa roho ya giza au roho ya shetani inapokaa ndani ya mtu haihitaji mauti ya namna yoyote, kwa sababu tayari ni mauti. Waefeso 2 mstari wa kwanza anasema nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya nini? Dhambi na makosa yenu. Kwa lugha nyepesi, shetani anapokaa ndani ya mtu, matokeo yana uwezo wa kupatikana kwa wepesi kabisa pasipo mtu kuhangaika, kwa sababu nyie wote ni maiti. Kwa hakuhitajiki postmortem report ya namna yoyote, kwa sababu roho ya shetani ni roho iliyoasi na roho ya mwanadamu ni roho iliyoasi, na maandiko yanasema wawili wawezaje kwenda pamoja wasipopatana? So roho yako kwa sababu ni ya uasi na shetani ni muasi, mmepatana tayari. Kuna huo upatano. So kokote kule mtakakosema tunafanya uovu, mtafanya na hakuna kitakachozuiliwa. Kwa nini? Kwa sababu nyie wote ni waovu. Lakini mwanadamu anapotaka matokeo kutoka kwa Mungu, mwanadamu anapotaka kuanza kuona nguvu na udhihirisho wa nguvu ya kimungu kwenye maisha yake, lazima afe ili apate kuishi. Okay, naongea lugha ngumu kidogo. Warumi 8:13. Acha tuanzie mstari wa 12. Kama umeandika 13 haina shida, tutaanzia 12. Anasema hivi: basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Nao roho ya Mungu haikaagi mahali ambapo kuna ubishani, mahali ambapo kuna mashindano, kwa sababu Mungu by nature ni mfalme, ni mtawala. So hamwezi kufikia hatua ambapo mnaanza kubishana, twende kushoto, na unasema kushoto tusiende, twende kulia. No. Kwa mwanadamu akifika sehemu akasema I surrender to you, najikabidhi kwako, Mawazo yangu, maamuzi yangu, tabia zangu, kila chote ambacho nataka kukiamua mimi nakiweka pembeni. Nataka wewe Mungu uchukue nafasi yako na uniongoze. Ndio namna pekee ambayo mwanadamu ana uwezo wa kuanza kuona nguvu ya Mungu kwenye maisha yake, kwa sababu Mungu huwa hashindani. Hii ndio sababu ndani yako kuna Roho Mtakatifu, lakini kila unapoanza kufanya maamuzi yako na vitu vyako, Roho Mtakatifu anakuwa kama hayupo hivi. Anakuwa kama hayupo. Anasema mara moja, mara moja tu, usiende. Unaanza kuforce. Utaona tu anasema, nimekwambia usiende. That's what you will hear. Nimesema usiende. You will push and force. Utaenda na utapata matokeo mabaya. Na hata sema kitu, atakaa kimya mpaka wakati utakapofika hatua utapiga magoti na useme, Mungu, nimechoka kujihangaisha. Nimechoka. That's where he can take over. Ndio mahali pekee ambapo Roho wa Mungu ana uwezo wa kuanza kutembea na kuleta matokeo. Unasema, oh, nataka kuisikia sauti ya Mungu. No, amekuwa anasema na wewe kila siku, lakini haumsikilizi, na kwa sababu haumsikilizi amekaa kimya. Hajafa, hajaondoka, hajakuacha. Tangu siku ulipookoka, ulipokea Roho wa Mungu ndani yako, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa amewezeshwa na Mungu. Roho wa Mungu yuko ndani yako, ndio anayekufanya hata unajisikiaga vibaya kila unapotenda dhambi, ndio anayesababisha unatubu. Lakini Roho huyo Mtakatifu hawezi kufanya chochote kile kwenye maisha yako mpaka utakapokubali kuyafisha maamuzi yako wewe kwanza. So unataka matokeo, unataka kuelekeza kwamba kuna watu 50 wanakusudia kukuua. Lazima ufike mahali ambapo kutatokea mauti katika mipango yako, kutatokea mauti katika mawazo yako, kutatokea mauti katika njia zako, kutatokea mauti katika yale ambayo umeyazoea. Sikiliza, haufanyi vitu kwa mazoea. Nimekwambia hapa sio kwa sababu una mtaji, Una uwezo wa kuanza tu kufanya maamuzi kwa sababu una mtaji. Mungu, nauli yangu iko tayari. Naona sasa wito wako ule uliokuwa umeniitia kwenye nchi ya Arusha Mashariki, saa sasa imefika na unaanza safari. Pakitokea ajali njiani ukapona, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Halo? Kwa sababu anapozungumza na wewe azungumzi na wewe kama mtu ambaye mnatakiwa kuanza kubishana kama mtu na mpinzani wake. Hapana, ni Mungu. So Roho Mtakatifu yuko ndani yako na amekuwa na kusemesha vitu vingi. Kila anaposema au sikilizi, haondoki ndani yako, isipokuwa atakaa kimya mpaka utakapoanza kujitiisha. Maandiko yanasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, si ndio, watanyenyekea na kugeuka na kuziacha njia zao mbaya. Namna gani Mungu anakuja kuponya nchi yako? Pale unapofika hatua mwenyewe unageuka, unaanza kusema nifanye nini Mungu? Mungu nifanye nini? Niende wapi? Listen, nguvu ulionayo ni nguvu ambayo inatosha kabisa kuleta mabadiliko, lakini haitawahi kufanya kazi kama unataka kuioperate wewe, kwa sababu Mungu hatumikishwi. Mungu hatumikishwi. Okay, chukulia mfano mko wawili, sawa? Mnapaka rangi. Sawa? Huyu ameshika kopo la rangi na huyu ameshika kopo la rangi. Sawa? Na mnapaka rangi huu ukuta. Mmeanza pamoja, mmepaka, mmepaka. Katikati ya kupaka, huyu mmoja anaondoka, anaachana na shughuli ya kupaka rangi, anaenda kufanya vitu anavyovifanya. Anarudi baada ya nusu saa. Anarudi baada ya nusu saa, wakati ambapo wewe umeshapaka rangi, unasubiri ya kwanza ikauke ili upitishe mkono wa pili, na umeshajipa kwamba okay, nitakaa dakika 3 ili ikauke. Yeye anafika anaanza tena kupaka upya kana kwamba kuna rangi hapo. Hapata kuwa na rangi, hapata kuwa na ubora. So Roho wa Mungu, kwa sababu ni Mungu, ni mfalme, ni mtawala, hawezi kuingilia maamuzi yako mpaka wakati utakapofika hatua utasema mimi nimesarenda, sijui chochote, nisaidie. Mara nyingine huwa tunaamini okay, nikiomba muda mrefu sana ndio naweza kusababisha mkono wa Mungu utembee kwenye maisha yangu. Listen, kama unaomba masaa 6 ukimaliza maelekezo, kuomba sio kubaya. Alo, tuelewane vizuri.
Kuomba kuna fine tune au kunasababisha uwezo wako wa kusikia na kusikia sauti ya Mungu uwe mkubwa. Unakuwa active, sense zako za kiroho, ile hisia zako za kiroho una uwezo wa kujua. Sense zinaitwaje kwa Kiswahili? Yeah? Tuseme tu hamjui, nyie si mmetawaliwa na wakoloni, kwa hiyo hamwezi kuwa mnajua Kiswahili kuliko mnavyojua Kiingereza, eh? Yes, milango yako ya fahamu ya kiroho inafunguka unapoanza kuomba. Hii ndio sababu unaweza ukakuta ulikuwa uombi, ulipoanza kuomba umeanza kuona ndoto za ajabu. Unapoomba tu unaanza kuona mara unakabwa. Siku ya kwanza ulipoomba umekabwa. Achana na kukabwa, sio tu kukabwa, umenyongwa, umezikwa kwenye kaburi, wamekufufua, wamekupiga, wengine wanakukimbiza. Sasa mbona nilivyokuwa siombi haya mambo nilikuwa sina? Ni kwa sababu gani? Ulipoanza kuomba uliactivate milango yako ya ufahamu wa kiroho. Kwa hivi vitu vilikuwa vinatokea kila siku, ila ulikuwa huna taarifa. So siku nyingine utaamka umechoka mwili mzima, ila hujui nini kilichotokea. Ukianza kuomba, kesho yake unaamka unamsimulia mtu, jana nimekimbizwa, nimeamka nimechoka. So milango yako ya fahamu imetambua ya kwamba kuna kazi ya kukimbizana huwa iko kila usiku, na matokeo yake tunayaona mwilini kwamba naamka nimechoka. Now ili haya matokeo yatokee, sio kwa sababu unaomba sana. Matokeo yataanza kutokea pale ambapo utaanza kutii neno la Mungu linaelekeza ufanye nini. Kwa hiyo usitegemee eti kwa sababu nimeomba sana nimepokea nguvu. Sikiza, nguvu ni ile ile na iko ndani yako. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha Mungu kwamba pokea uponyaji. Roho wa Mungu anaposema unamwona huyu mtu yes, ana shida ya kichwa, nenda kaweke mkono juu yake. Unapokwenda unaweka mkono juu yake, Roho wa Mungu atafanya kazi hivyo, kwa sababu wewe umetii kufanya kile alichokuelekeza. Ndio maana Yesu alipofuatwa anaambiwa hawana, wametindikiwa na kinywaji, si ndio? Akasema saa yangu bado. Aliposema saa yangu bado, mama anamwambia hivi, chochote atakachowaambia fanyeni. Na maana utendekaji wa muujiza uko kwenye maelekezo atakayoyatoa Yesu. Msipofuata hayo hamtawahi kuona muujiza. Yesu tuko naye harusini, muujiza tuko nao harusini, Roho wa Mungu tuko naye ndani yetu, ila mpaka tuanze kuona matokeo ya hiyo miujiza ni mpaka pale tutakapofuata maelekezo ya kile ambacho mwenye kutoa miujiza amesema. So huwezi tu kuamka, nimefunga sana lakini sioni mkono wa Mungu kwenye maisha yangu. Sikiliza, umtishi Mungu na kufunga. Unafunga bure, unajitesa. Sio kama unanielewa? Yes, ngoja nikupe siri. Kitu usichokijua, mwe mnasomaga Biblia za kiroho, mkisoma za kimwili mtapita sana. Utaona sana maandiko na utayavuka sana. Utayavuka sana. Sikiliza. Esther kabla hajawekwa kwenye nafasi ya uongozi, sawa, aliyowekwa, kwa lugha nyingine kabla hajachaguliwa kuwa malikia, sawa, Mordekai alizungumza naye, asante Roho Mtakatifu. Alizungumza na Esther akamwambia, ukifika usiwaambie kwamba wewe ni Myahudi, kaa kimya, ficha habari ya wewe kuwa Myahudi. Esther akaingia kwenye mashindano yote, process, vinyang'anyiro, hajasema kama yeye ni Myahudi. Kachaguliwa na mfalme. Wakati anachaguliwa na mfalme, hawa wakina Haman ambao ni maadui wa Wayahudi wako hapo na wenyewe wanapiga makofi, wanashangilia, ah, mtoto mzuri kabisa, mfalme umepata chuma. Ila ndani ya mioyo yao siri wasioijua ni kwamba huyu kuna maelekezo ya kimungu ambayo ameyahifadhi ndio yamesababisha apite. Kwa hiyo kama maelekezo hayo yasingefuatwa, termination ingeanzia kwake kabla haijawafuata Wayahudi. Niko na mtu hapa. Kwa lugha nyepesi angedhihirisha identity yake akasema, mimi, unaona ile wasemaji tunaongeaga, unafika mbele ya mfalme unamwambia, mimi licha ya kuwa mzuri hivi ndio Wayahudi tulivyo. Ndio ingekuwa chanzo, kwa sababu wakati ambapo Hamani anataka kuwaangamiza Wayahudi inabidi atengeneze fitna kwanza ya huyu mwanamke mwenye mamlaka aondolewe kwenye nafasi yake kwanza, ili Wayahudi watakapouawa wauawe pasipo kizuizi cha namna yoyote. Sasa hekima ya Mungu ilikuwa kwenye maelekezo ya mwanzo kabisa.
Kuna wakati Mungu anaweza kukupeleka mahali na akakuelekeza akakwambia, sikiliza, utaomba kwa siku 3 mfululizo. Omba tu siku 3 mfululizo. Unaomba siku 3 mfululizo, zinaisha na uoni matokeo ya chochote. Siku 3 ulizokuwa unaomba hujaona kitu. Mpaka unaanza kulaumu Mungu, ulisema niombe ili iweje? Ulinipa maelekezo nikafunga siku 7 kavu, sikuona ndoto, sikuona chochote, hamna kitu kilichobadilika. Sikiliza, maelekezo ya Mungu yakogo hivyo. Ni mfalme anapokupa maelekezo tii tu, vingine vyote utavijua mbele ya safari. Tuko pamoja? Esther alipoambiwa tunza identity yako, usijidhihirishe. Lengo la kuambiwa hivyo, maelekezo hayo yalikuwa ni ya kuja kumsaidia miaka mingine mbele. Alichokifanya yeye sio kujifanya anajua kuongea sana, alinyamaza kimya. Sasa ulipofika wakati ambapo Mungu anataka kuwasaidia Israel, kutii kwake kwa maelekezo ndiko kulikosababisha Mungu amtumie kuwapa ushindi Israel. Kwa kuomba kwake kwa siku 3 kusingekuwa na maana yoyote kama asingetii maelekezo ya kwanza ya Mordekai ya kuficha identity yake. Asingefanikiwa. Why? Kwa sababu wangemterminate tangu mwanzo. Kuna watu umehangaika kwenye matatizo na unataka kufanya kitu kinaitwa zimamoto. Tatizo linapotokea ndo unataka ulizime kwa mfungo wa siku 3. Labda nifunge siku 3 matatizo yatasikiliza. Tangu mwanzo Mungu alipokuambia uanze kufanya vitu ulitii? Ulitii? Oh, mimi nimechoka, unajua nimekaa kwenye hizi shida muda mrefu. Hata Mungu mwenyewe atakuwa anaelewa. Mungu anaelewa. Unafikia elewi? Anaelewa. Ila hivyo vitu ni vya kwako, sio vya kwake. Ni Roho wa Mungu, yeye alivyo ni mfalme. Haumuongozi wewe, anakuongoza yeye. Kwa anapotoa maelekezo kwamba kitu fulani usifanye. Umewahi kuwa ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji. Naongea na mtu hapa. Mtumishi wa Mungu ni mwimbaji, umekaa, unaenda unafanya mazoezi, unaimba, ukisikiza sauti yako ile, ukijipima unaona hii sauti ni hatari, kali, lakini Mungu hajakuruhusu kwenda kwenye mwaliko wowote. Unaanza kuambatana na kila mwimbaji, twendeni huko, twendeni huko jamani, wapi wametuita, twendeni na mimi nipeni, niwekeni kwenye hilo gap ili na mimi angalau tu nionekane, ili na mimi sura yangu huwezi jua, wanaweza kunijua. Nani kakutuma? Who sent you? Kwa sababu Mungu anapokupa elekezo la kwanza, hakunaga elekezo la pili linalokuja paka la kwanza limekamilishwa. Usipotii hilo, anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hadanganyi. Hadanganyi. Israeli walizunguka miaka 40 jangwani, sio kwa sababu Mungu hakuwa anawapenda, alikuwa anawapenda, ila kutokutii na mioyo yao migumu kuliwaendelea kuwazungusha pale pale. Kuna watu huko hapa kwenye situation ya maisha yako kwa sababu kuna agizo Mungu alikupa ukutaka kusikia. Ukutaka kusikia. So umeendelea kuzunguka hapo hapo. Unashindana tu, unafikiri Mungu ni mjomba. Mtasumbuana kwenye hilo eneo ukifikiri unasumbuana na Mungu, kumbe unasumbuka mwenyewe. Mungu yuko mahali pale pale alipo. Yuko kwenye siku ukitii ni kama mwili wake umeunganishwa na utii. Anasema amelitukuza neno lake kupita majina yote. Anasema kila neno analolituma alitamrudia mpaka limetimiza. Kwa hiyo kama amesema kafanye kitu fulani, ukifanya linarudisha feedback. Linarudisha mrejesho kwake kwamba amefanya. Kwa hiyo ndani yake anapokea taarifa ya kufanya, ndio anaanza. Kwa hiyo okay, oh my God. Sikiliza, kama siku moja ni kama miaka 1000, kwa lugha nyingine teseka ndani ya miaka 1000. Mungu mpaka aje kurudia kuona kama umetii mpaka miaka 1000 iishe, utakuwepo. Yaani ili Mungu aje kufuatilia kwamba hivi neno lile ambalo nililituma lime kwa kazi iko kwako, neno lile lile alilolituma ni mpaka umelitii ndio litarudisha feedback. Lisiporudisha feedback, hata kaa hata kidogo kuja kujizungusha kwamba huyu mtu nilimwambia afanye hivi, mbona mpaka sasa hivi hajajibu. Utazunguka kwenye matatizo ulionayo mpaka uchanganyikiwe utakapokubali na kutii. That's the place. Kuna watu wanainuka wanaanzaga kuomba, unazunguka unaomba, unamaliza kila mikesha ya maombi, umeomba, omba unavyotaka ndugu yangu. Nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako inaenda kwa utaratibu wa kimungu, sio utaratibu wako. Unataka watu wapone, unataka wagonjwa wapone, unataka kupata kazi mpya. Kuna maelekezo Mungu alikupa, uliyafuata?
Kuna wakati Mungu alikwambia, aisee, sikiliza, kuna watoto hawana viatu, chukua viatu vyako vyote, nenda kawagawie, kawape. Ukamuuliza Mungu, mimi nitavaa nini? Na ulipomuuliza Mungu mimi nitavaa nini, hakujibu chochote. Mpaka leo bado una viatu vyako na hamna kitu amefanya. Sikiliza, sisi ni watumishi wa Mungu, hata tukuwekee mikono mara 400 hamna kitu kitabadilika. Do you get what I'm saying? Hakuna mtumishi wa Mungu anayemwendesha Mungu wala anayempelekesha Mungu, hayuko duniani. So tembea, safiri, ukitaka jilipie nauli. Nenda unakoenda, tutabandika mikono tunavyotaka, hakuna kitu kitatokea. A moment you get in a place where you say, God, I surrender. Ninaomba unirehemu kwa sababu sikusikia kile ulichokisema. That's your redemption. Uponyaji wako uko hapo. Wakati utakapofika hatua useme, Mungu, kitu fulani uliniambia. Sikilizeni, nazungumza na mtu hapa. Kuna vitu Mungu amekuelekeza, sio mara moja, sio mara mbili, na kila ukilala unaona ndoto hiyo hiyo inajirudia. It has been there. Inaenda inarudi. Kila ukilala unaona ndoto ile ile ulioiota mwaka jana na mwaka huu inarudi. It is a message. Mungu anakuambia tengeneza kitu fulani. Mungu anakuambia rekebisha kitu fulani. Unaendelea kujizima data kwa kutafuta vitu ambavyo vina uwezo wa kukufurahisha, ukikwepa hicho kitu kana kwamba hakipo. Lakini katika ulimwengu wa kiroho kipo. Na Mungu anakusemesha kwamba hiki kitu kifanyie kazi, utake kukifanyia kazi. You will stay. The Lord says, utabaki hapo. You will stay in that place. Utabaki kwenye hilo eneo milele, na si kosa lake, kwa sababu wewe umekataa kusikia sauti yake. You want power. You want protection. Unataka ulinzi. Wachawi haijali. Sikiliza, ngoja niwaambie. Nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako haiwezi kuwa challenged na kitu chochote. Haiwezi kuwa, hakuna chochote kinachoweza kuzuia nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako aliyoiwekeza. Sijui kama unanielewa. Ila hiyo nguvu haitawahi kufanya kazi yoyote ile mpaka umetii kile ambacho Mungu amesema. Wachawi wanaweza kuja, watakuua na watafanikiwa kukuua kana kwamba Mungu hayuko ndani yako. Ni kwa sababu hukutaka kusikiliza kile Mungu alichosema. Mungu alipozungumza na wewe akakwambia fanya kitu fulani, akazungumza na wewe, unasikia ndani, hiki ni kitu kabisa Mungu ananiambia. Unasema okay, sikiliza, mahali popote unaposema unafika, kuna roho nyingine nasema nifanye, nyingine nasema nisifanye. Ailisha hiyo story. Rudi nyumbani tu mwambie Mungu nisaidie. Mungu nisaidie, nahitaji kujua kusudi lako ni lipi. Siwezi kufanya kwa kuamua tu kwa kubahatisha. Wewe ni Mungu wangu, nisaidie kujua. Nisaidie kujua nisafiri au nisisafiri. Acha watu wakuone mweu. Sikiliza, watumishi wa Mungu wote tunaonekanaga ni kama vichaa kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivyo. Huu ujinga mdogo mdogo ambao tunautii ndio unaotusaidia tunaenda mbele. Wakati ambapo mtu anakuangalia anasema, "Ko wewe huoni kama unachelewa?" Katika huko kuchelewa kwetu ndiko Mungu anakotufanikisha, kwa sababu hatuendi kwa kufikiria akili zetu zinadai nini kwa wakati gani, isipokuwa kile ambacho Mungu anataka ukifanye kwa wakati huo. Kama sielewi, huwezi kunipeleka eneo ambalo silijui. Sikiliza, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anasema hivi, palipo Roho wa Mungu ndipo uhuru ulipo. Sasa Roho wa Mungu anapokaa, wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Unaposema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu, huwezi kufanyika mwana wa Mungu kama uongozwi na Roho wa Mungu. Kwa mwana wa Mungu anaongozwa na Roho wa Mungu. Mungu kukupa habari ya kwamba aisee, kuna sehemu fulani kuna jengo linaungua na litaungua saa fulani, siku fulani. Sikiliza, kama hutaki kutii, nenda kaungue, mtakutana mbinguni tu, haina shida. Kaungue vizuri, kwa sababu anaposema lazima usikie. Ni Mungu, uongei na bro wako, sio mshikaji wako. Nyimbo zisikudanganye wanaposema wewe Yesu, wewe rafiki yangu. Ni rafiki yako ndio, lakini ukishajua nafasi yako kwake hautamtreat hivyo. Hivi ukiwa na urafiki na rais wa nchi, ukasikia kuna msafara unapita, unaenda kusimama katikati ya barabara, unasema mwanangu sana anapita, mwanangu sana, zuieni magari, nataka kumsalimia nimpe hai. Ndio unafanya hivyo. Kwa sababu gani? Kuna utaratibu wa kuzungumza. Ni rafiki yako, ila kuna utaratibu, fata utaratibu.
Yesu ni rafiki yako, lakini ni Yesu anayetawala katika utaratibu. Usiposikiliza na kufata huo utaratibu utapoteana, utaachwa. Mnakumbuka habari ya wanawali 10? Wote walikuwa ni wanawali 10. Kwa lugha nyepesi waliishajiandaa wote 10. Tofauti yao ilikuwa sehemu moja tu. Kuna wengine waliojiongeza wakabeba mafuta ya ziada just in case. Wengine walikuwa ni wapumbavu. Nao nikienda kwenye habari ya wapumbavu, tunakutana na upumbavu kama sehemu ya matendo ya mwili. Kama maandiko yanasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu, ina maana upumbavu ni roho inayokaa katika mwili wa mpumbavu. Halo? Kwa lugha nyingine, kama wanawali hawa walikuwa ni wapumbavu, kuna vitu ambavyo vilikuwa ni vya kimwili walivyoviruhusu viendelee kubaki ndani yao hata walipotaka kumsubiri bwana harusi. Na hivyo ndivyo vilivyowarudisha nyuma, vikapelekea bwana harusi alipokuja hakuwakuta. Na kwa sababu hakuwakuta, haikuhesabiwa gharama na hasara walioingia kuwa wanawali na kusubiri. Maandiko yanasema atakayevumilia hata mwisho ndio atakayeokoka. Kile kiwango cha dakika chache walichopoteza kwa sababu ya upumbavu wao ndicho kilichowafanya wakakosa makusudi ya Mungu, wakaachwa. So nakupa siri leo inayoweza kutunza nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, inayoweza kupindua kila namna ya meza, inaweza kuharibu kila makosa. Sikiliza, huwezi kukaa hapa na useme, oh Mungu wewe ni Mungu unayejua mambo yote, utanitetea. Unakuja tena kusikia taarifa nzima, watu wanakuletea aise, wamepanga kukuua, kesho wamesema wanakutoa kafara. Unaanza kuomba, Mungu wa mbinguni nisaidie wasinitoe kafara. Hayo yote utayaweza? Wewe unaongea na watu wangapi? Unaweza kujilinda? Nywele zako tu kichwani zinapokuwa, hujui vitu gani vya kiroho unaweza kufuatilia kimoja baada ya kingine. Hizi prayer point zako unazoandika asubuhi, mchana, jioni, unasema leo naombea hiki, naombea hiki, naombea hiki. Mungu anaheshimu hivyo kwa sababu anajua kwenye neno lake amesema tuombe haja za mioyo yetu atatupatia. Lakini hizo prayer point sio vitu vinavyosababisha atupe mambo anayotaka kutupa. Kwa una uwezo wa kupoteza muda kuombea vitu na vitu na vitu, na wakati majibu yako yako kwenye utii. Unapomtii Mungu kwa lugha moja au nyingine, ni kwamba umekamilisha mambo yote ambayo ulitakiwa kuyafanya kwa kuhangaika. Kwa kuhangaika. Unapoenda mbele za Mungu kumuomba, kugenerate nguvu katika ulimwengu wa kiroho, unapoanza kuomba Mungu na kushukuru, tela breka valados riklamando za vaste leketia. Haya maombi yote sio tu yanatengeneza nguvu, hapana, yanakusababisha masikio yako ya kiroho yawe tayari kusikia maagizo ya Mungu ili usikosee. Wakati wa utii unapokuja uweze kutii. Kwa hiyo mnamuona Yesu anatembea juu ya nchi na anasema niko hapa kufanya maagizo ya Baba yangu. Yale ninayomuona anafanya ndio ninayoyafanya. Sababu za kuomba kwa Yesu hazikuwa aombi ili kupata nguvu, alikuwa anaomba ili kupokea maelekezo ya mambo ya kufanya, kwa sababu akifanya kinyume na maelekezo amefanya mambo yake. Leo hii wengi wetu umeshaharibu mambo. Roho wa Mungu amekuelekeza kufanya kila kitu, hujatii hata mojawapo. Halafu unasema kesho na mkesha wa maombi nitaenda kuhakikisha nahamisha anga, na vunja vunja kila maadui walio, kesho ndio naenda kumalizana nao. Unaanza kufanya maombi yako. Sikiliza, ukitaka kesha wiki nzima hakuna kitu utakiona kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu hapelekeshwi, Mungu haamrishwi na mwanadamu, hashindani na mtu. Akisema kitu ni hiki, kifanye hicho, kifanye hiki. Ibrahim, mwanao wa pekee unayempenda, nipe huyo. Ni maelekezo niliyokupa. Wewe nenda mlimani, lia, jigaragaze kwenye mawe, ukitaka jichune ngozi wewe mwenyewe. Hakuna kitu utakipokea kutoka kwangu mpaka umetii maelekezo ya kile ambacho nimekwambia. Nataka tuende mbele za Mungu just for 1 minute. And that 1 minute is mine. Hiyo ni dakika yangu tu. Ukipata nafasi kwa wakati wako, twende mbele za Mungu. Omba toba. Omba toba. Naomba toba. Mungu ni rehemu kwa sababu ya kutokutii kwangu. Ni rehemu kwa sababu ya kutokutii kwangu. Kuna mara nyingine nilisikia kabisa moyo wangu ulikuwa mzito kufanya hiki kitu. Nilipokifanya nikapata hasara. Ni kwa sababu sikukusikiliza wewe.
Mungu, kuna kitu uliniambia nisifanye, nikafanya, nilipofanya nikapata hasara. Mungu, kuna kitu ulinizuia na nilisikia kabisa ndani yangu ya kwamba hiki kitu sio sawa, ila nikalazimisha tu kukifanya, na nilipokifanya nikapata hasara. Nenda mbele za Mungu, omba toba, kwa sababu hapa ulipo kucheleweshwa kwako ni kwa sababu ya kutokutii kwako. Father, we come before you. Mungu, tunakuja mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Wewe ni Mungu unayeweza yote, na umesema ya kwamba ikiwa ukumzuilia mwanao wa pekee, ikiwa ukumzuilia mwanao wa pekee kwa ajili yetu, hutazuilia vingine vyote ambavyo vinakuja pamoja naye. Bwana, tunakuja mbele zako tukiomba rehema. Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. Mungu, tunaomba uturehemu, tunaomba rehema kwa sababu ya kutokutii kwetu. Ora masko velegedebelede jepa kalakato. Ukamwambia Adamu, kwa maana siku utakayokula utakufa hakika. Mungu, dhambi ya kutokutii ni dhambi inayokusumbua, ni dhambi usiyoipenda e Bwana, ni dhambi ambayo ilitutoa kutoka kwenye uwepo wako. Tunaomba rehema e Bwana kwa sababu ya kutokutii kwetu, kwa sababu ya viburi vyetu, kwa sababu ya mioyo yetu migumu, kwa sababu ya kutokusikia kwetu. Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. Raki palazo baruba sukate jepekeprete zekilia varosko vente marusko vete randi gadoli vados raske peveledi randi maluko sata jepekeprete rakita palato zepakatalato rasko prete. Tunaomba rehema e Bwana kwa kutokutii, kwa kutokutii, kwa kutokutii sauti yako, kwa kutokusikia sauti yako, kwa kutenda kwa akili zetu, kwa kufanya kwa mawazo yetu e Bwana. E rabakatelevo zepalekotarado zipakoprate zekesete jepakopalakate ratikata embalekopalagadela raskopalado zipashkete ratilevando raskepava varusko veledi amanto. Tunaomba rehema e Bwana kwa kutokutii kwetu, kwa kutokutii kwetu, kwa kutokutii kwetu. Ndio sababu tumebaki katika maeneo tuliyobaki, tupo katika maeneo tuliopo kwa kutokutii kwetu, kwa kutokutii kwetu e Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa sababu Mungu hatukutaka kusikia sauti yako. Maana Mungu wewe umesema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi, tutakula mema ya nchi, tutakula mema ya nchi. Roho Mtakatifu, tunaomba rehema. Aramakate zepakoprato zeshekete dilakwa delavi varusko beli ananto reka zabalu vanto. Tunaomba rehema e Bwana kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu ya kutokutii. Mungu, tunanyenyekea tukiomba rehema, ukasahau, ukafutilie mbali makosa yetu ya kutokutii. Rape kopakata zepekeleto razibalu makata zepreklekete veluva raskate embalikata paratosia leta. Pray, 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 pray. Da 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 badesh de la kuzabalakatevalata. Maana sisi ni watu wenye shingo ngumu, e Bwana. Raka de bavala zobre de valitaya kenta leko palavazada brete ola makabrada valakate palatos sepaketeleketwalia mando brada valakata. Tumekuwa tunaomba ongezeko, lakini Mungu ulipotusemesha hatukusikia. Raki subra de valatamalades. Tumekuwa tunaomba miradi na mitaji mipya, lakini kila ulipotusemesha hatukusikia. Gara masubre de valatalakatos. Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. Tumetaka kuingia kwenye hatua mpya za maisha yetu, lakini kila ulipotuzuia na kutuambia muda bado Bwana, hatukusikia. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. E Jacobalaga devradas Keprete velegede brete zalagada rakadebavala zobrende makuriadash. Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. Zeke pavara dobre de valakata zeke prete vala doga barama sobrete valina engrete rebe zobre de vakalakato zekalekotos rakuzubala mato rakete pevelete kataya jepa koprete valata. Tunaomba rehema e Bwana. Ezida likarama sobre de valagada bretele kata zesheketeleke de valata. Tunaomba rehema e Bwana kwa kutokutii kwetu sauti yako, kwa kutokusikiliza sauti yako, kwa kufuata njia zetu wenyewe. Neno lako linasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mungu, tulipozielekea njia za mauti, ora masakavalade, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Jaka pavarama sobre de vagada balatorada zekete prata rekavalagada bredozia letes. Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. Kapa sekete valadora masubrekete valata odamazobara vagadebrata. Ulipopanga tukapangua Bwana kwa sababu ya ujinga wetu. Ulipotuwekea mbele meza tukakataa, tukaondoka na kufuata mashauri yetu wenyewe. Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. Gala gada barama zobre de vagala gado sayate jekwe pekweke kapakatarado zeteketerede ragle vazubre de valatola de zekeshteleste mashto jashkeleste mashta jashila kubra vela galavazodobrata gela dubara mazobrete kalatola rakate paladovalande rakate zepate leko palagade radubrende gavrada vazata. Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. Kata makopalagadevrete mazula kete. Hali tulizo nazo, hali tulizo nazo tumezisababisha wenyewe. Tunaomba rehema e Bwana. Wewe Mungu naye rehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu. Karabasebalegadevala sobrata jekepekete pevelede rakasebre devalata. Tulipoambiwa hatukusikia. Kati kataramasoto jepakoprete delakwa zobre devalata. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Prayer point number 2, prayer point number 2. Nenda mbele za Mungu, mwambie Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba ukafungue milango yangu ya fahamu ya kiroho, ili Mungu nikapate kujua yale unayonielekeza, ili Mungu nikapate kujua kila namna ya kifungo cha fahamu zangu za rohoni kikaachiliwe, ili Mungu unaposema nikapate kukusikia, nikawe sensitive kwa sauti yako. Utakachoniambia Mungu nikapate kukifahamu, nisizunguke zunguke kupingana na wewe kwa sababu sikujua. Mungu nisaidie kuisikia sauti yako. Mungu nisaidie kuitambua sauti yako. Omba, omba. Kaparebo sabla vakate jekete balagadavrata malakato rapasoko pavalate. Sensitivity rakozobre de valakata, spiritual sensitivity rapakavalakate ramasekete, neema ya uwezo wa kutambua sauti yako e Bwana. Rapakavalate, ninaposemeshwa na watu, ninaposemeshwa na watumishi wako, unaponisemesha kupitia maono, kupitia akili, kupitia mawazo, kupitia roho, kupitia mwili, kupitia nafsi, kupitia mazingira. Rape kobrada vala telegede jepekete veletwa randi makubrada vala tezialiko zika prata jepekete velete ragidi mavarama sobrekekekepekete raka sobrete Zeketelevadila rakasobrade randi makobrada valata. Uwezo wa kusikia sauti yako, uwezo wa kusikia sauti yako, uwezo wa kusikia sauti yako, neema ya kutii, neema ya kutii, neema ya kutii pale unaposema, neema ya kutii pale unaposema. Raka pretova balako palato zepreklekete jebarama sublakete radigavarama subrate valagada zeketeletwa rakavalagadebrata zekestelete japakopakatalade rapakata. Kusikia sauti yako, neema ya kusikia sauti yako. Rako bavalia reskevele barube supayakato jepekeprete rapakopete zeketeleta rakavaledolia maruble klatoza balavazoto jepeketelata rapekopalata radibakata zepeketeleto raskopalatove radimakubrada valatazi zekejete malota ramaskovalakata. Activate, activate, oh God, rapasekete, my spiritual senses, my spiritual senses, malango yangu ya kiroho ya fahamu, malango yangu ya fahamu ya kiroho, malango yangu ya fahamu ya kiroho, rakakekopata zepakalakata ramasakata, yakauishwe, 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 yakauishwe. Ezalabagalavagadebrete sepelekebalabagadabраtas. Thank you, Father. Asante Yesu. Nasema karasoto. Bedi bedi kete brado vasa plekleke sate tatatapate. Rapa kobrete vala kata pasopale kete prata vala teleketa. Shepala kabrede vala kata prata kala katopalate. Sepa kata parato vale kete prata vala kate prata. Jekete pele kete pele kete valata. Rapa sobrete vakala kata palato. Jepa kapala kate prata valato la sete. Zekete pele vekete prete kele vegede brete. Jepa kala vagade brete. Sakala pakata prete valata pakaleto. Zekete pala vagade brete. Rapa kavala gade brete. Japa kavalete kele vegede brete. Jepa kala vagade brete. Rapa kavale kele vegede brete. Jape kala vagala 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 vagada brete. Rapa kavala kate prete. Jakala vagada brete. Zepa kala vagada brete. Rapa kala vagada breto. Zekele vegele vegede brete. Zekete pevelete likanto. Zepa kaprato salika de brete kele vegede brete. Sapa kala vagada brete le vagada brete. Jekele vegede brete. Rapa kavala gade brete. Zakala vagada brete le vazada balata. De la kabarama sovrete kele gede brete. Shalika brede valata la vagada brete. Jikala vagada brete le vagada braso valaga brete. Rapazovele gede brete kele vagada brete kele vagada brata. Hallelujah. Hallelujah. We have one more last prayer point. Tuna ombi moja la mwisho. Maandiko yanasema kutoka kwenye kile kitabu cha Yohana 7 mstari wa 38, anasema aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Yamkini umekuwa unazuia kububujika kwa mito ya maji yaliyo hai kutoka ndani yako. Sasa tunakwenda mbele za Mungu na umwambie Mungu, na kuamini na ninakabidhi njia zangu zote, ninaruhusu ile mito ya maji yaliyo hai, mito ya maji yaliyo hai ianze kububujika sasa kutoka ndani yangu kuelekea uzima, kuelekea uponyaji. Ninakuamini, ninaomba ile mito ya maji ya uzima ikaanze kububujika tangu sasa.
Go before God na umuombe Mungu, kila kizuizi nilichoweka ninakiondoa. Ile mito ya maji ya uzima acha ikabubujike, ikabubujike, ikabubujike. Karabasobradavalakate. Baba, kila kizuizi kilichozuia, kila kizuizi kinachozuia, kila kizuizi kilichozuia, rapakoparamasobrete zepakopalakata rebagovelegedebrata zabaladela rapekoprata vezika prata jekepeveletelekata rapasuka pavaladeliananto raskopelavade. Mito ya maji ya uzima ikaanze kububujika kwa sababu ya kuamini kwako. Parapasekepata, ukapokea uponyaji. Rapakovalakate, ukapokea ulinzi. Rapakavalakate, kila kilichofungwa kwenye mikono yako kikaachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapakopa zepakapa ropukopa zepakata rama sekete. Anasema aniaminie, aniaminie, aniaminie. Rapakatevalato, bubujiko hilo, bubujiko hilo, pokea bubujiko hilo. Let it flow, let it flow. Rapa kapasete, bubujiko la maji ya uzima. Ye paramasakate palakato rama sekevelete rabisko valuda randi makulia teta raposaka jepakata roposakata jepakata repesekete. Bubujiko, bubujiko kila mahali nilipozuia. E Bwana, neno lako linasema Mungu wapinga wenye viburi. Mahali popote nilipozuia bubujiko lako ndani yangu, rapa soko pavalate rapa sekete jabalato rivla klekete, bubujika sasa, bubujika sasa. E Bwana, ninaachilia roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu ili ukapate kububujika. Flow, flow, ropos zepakosa repasakata repasakata. Let it flow, let it flow. Rapa sekete, achilia bubujiko hilo. Ejakaprata valagadebrata zekete pelavagadabrato zeketeleketa rapakapreto zepekesheteleketa rakata parabazobrete valakato rakatetetetepete bubujiko rakekakakapakato zepakoprete. Kila kizuizi nilichokiweka rapakapakalata kwa sababu ya moyo wangu mgumu, karabasevalekete jepakoprete rasikate redemakilivagadabrato zekeshtelete palatola rakizibala vazoto rasketetetetepekete baluba zubakate jebali koprato zeketeleketa rakusakata zepakoprata remasokovrada valadeli rasigabreda valato enzeklekekete palavazodo bubujiko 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 paramasubreklevegedebratala vazedelekata rakadabavalakate bubujiko rakasekete ora masabrada valakate rakada bavalate legede brede velede zekete pevelekete rapakapalagade jepakoparade rabazoko pavaladelegede bubujiko paramasakata. Yeye aniaminie, yeye aniaminie, maji, maji ya uzima parapasakateleketo yakaanze kububujika, yakabubujike madubaruba zubreke veletele. Ah, Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Hey, Yesu, Yesu heshima, heshima. Hey, hey, Yesu, heshima. Hey, Yesu astahili heshima, heshima. Hey, Yesu astahili. Haleluya, haleluya, amen. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Na watu wengi huwa tunamlaumu Mungu kwamba mbona Mungu hufanyi, mbona Mungu hiki hakuna, mbona Mungu sioni baraka, mbona Mungu hiki bado, mbona Mungu hiki sikisikii kwenye maisha yangu, mbona sijapokea. Lakini maandiko yanasema utakaposikia kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Maagizo yote, kutunza kwa bidii. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu anatazama moyo wako, namna unavyo respond, namna unavyoitikia mambo yake na vile ambavyo unaitikia kwenye mambo mengine. Anaangalia anaposema kitu unaitika kwa haraka kiasi gani kufanya. Lakini pia unapofanya, unafanya na kukamilisha yote au unafanya nusunusu, mengine unabaki kulalamika. Nataka nikutie moyo na uelewe ya kwamba Mungu ni mwaminifu, akisema kitu adanganyi. Wewe itika tu kwa bidii na ufanye yote uone. Yaani unaweza kuhisi ni kama umepokea Yesu mpya tofauti na yule ambaye ulikuwa unamfahamu zamani. Na ni Yesu huyu huyu. Tunalalamika tu. Now, Mungu ni mwema, amesikia kilio cha maombi yako, amesikia sauti yako. Kuna watu milango yenu ya kiroho sensitivity. Your sensitivity has come back, has been restored. Ufahamu wako wa kiroho, ile milango yako ya kufahamu sauti ya Mungu imerejeshwa. Ulikuwa unasikia lakini ulikataa. Sasa itarejeshwa tangu sasa. Na Mungu atakapoanza kukusemesha vitu, tafadhali, maandiko yanasema msimuhuzunishe Roho. Msimuhuzunishe Roho. Roho wa Mungu anapoanza kusema na wewe, uwe active. Ukiona kuna kitu ambacho ndani yako Roho wa Mungu anakataa, tafadhali sana usilazimishe kukifanya. Usilazimishe kukifanya. Ukiona kuna vitu ndani yako upati amani kabisa kuvifanya, usifanye. Kabla ya kufanya maamuzi yoyote yale, ukisikia kuna uzito, acha. Mungu ni Mungu aliye hai. Ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo hasemi uongo wala hadanganyi. Anaposema kitu anasubiri kuona response. Kwa kuna milango yako ya fahamu Mungu ameiactivate huu usiku na imeanza kufanya kazi tangu sasa. Amen. Kwa hiyo Atakapoanza kusema, usianze tena kubishana naye kwamba okay, Mungu huyu ni wewe au sio wewe. Mungu akakupe neema ya kutambua sauti ya Mungu. Labda kati yetu kuna watu ambao uliokoka ukarudi nyuma au hujaokoka kabisa. Mungu ni Mungu mwenye haki, na anapofanya kila kitu anadai kwa kadiri ya vile ambavyo anamilikishwa, anamiliki. Ndivyo ulimwengu wa kiroho unavyofanya kazi. Kwa hiyo kama wewe si halali yake, anaweza kupita kana kwamba sio Mungu aliyekuumba, ila ni kwa sababu haujawa wa kwake, haujajikabidhi kwake kwamba mimi ni wa kwako na maisha yangu yote, biashara zangu na kila kitu ambacho kinanihusu ni cha kwako. Kwa hawezi kuingilia biashara za watu wengine. Ndio maana unaona Yesu alipokuwa anahubiri, alikuwa anahubiri kwa kondoo wa kwake peke yake. Wasio wa kwake ambao hawahusiki. Hata siku moja hujawahi kumwona Yesu ananyanyuka kwenda ikulu kwa Herode. Anasema, Herode, nimekuja kukuhubiria injili njema, kwa sababu anajua kuna walio wa kwake na wasio wa kwake. So ili akuclaim, ili aanze kusimama kwa niaba yako, lazima umkubali kwanza. Anasema wote waliompokea. Ina maana kuna waliomkataa. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Na wana wa Mungu ndio wanaorithi haya yote ambayo tunayazungumzia hapa. Ili ufike mahali uanze kudai haki zako, ili ufike mahali uanze kuomba maombi yako yasikilizwe, ili ufike hatua Mungu aweke attention na kukusikiliza, lazima umpokee Yesu kwanza. Andiko anasema mtu akiamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu atakuwa ameokoka. Kwa kama kati yetu kuna mtu najua mimi bado sijaokoka, tafadhali sogea hapa mbele, usione aibu. Sogea tu hapa mbele, usione aibu. Unajua mimi sijaokoka, just come. Pigie makofi Bwana Yesu. Amen. Amen. Unaweza kupiga magoti. Unaweza kupiga magoti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inua mikono yako juu, tafuatisha haya maneno nasema. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Nimekubali ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na makosa yangu. Leo nimekubali baraka, leo nimekubali uzima, leo nimekubali uhai ulioutoa kwa ajili yangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakubali ya kwamba uliniokoa. Ninakubali ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa nguvu ya mauti, nguvu ya kaburi hazina tena mamlaka juu yangu, katika jina la Yesu. Amen. Naomba nikuombee. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya huyu. Asante kwa ajili ya neema ya wokovu ambayo Mungu umeachilia kwenye maisha yake. Unasema hakuna mtu awezaye kuja kwako asipovutwa na Baba. Nasi Mungu tumefanya na kusema kwa kadiri ya vile ambavyo wewe Mungu umefanya. Asante kwa sababu ya yale yote ambayo umefanya kwenye maisha yake. Ninakushukuru kwa ajili ya roho hii ambayo Mungu umepokea mikononi mwako. Mfalme, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yake ili akapate kutembea katika maisha mapya ya wokovu ambayo Mungu umemkirimia tangu sasa. Ninasema asante kwa ajili ya maisha haya, e Bwana. Tunamkabidhi mikononi mwako. Wewe uliyeanzisha kazi njema moyoni mwake ndiye utakayekamilisha. Huyu ni wa kwako Bwana. Ninaomba ulinzi juu yake, ukamuhifadhi Bwana hata wakati ambapo wewe Mungu utalitambulisha kusudi lako kwenye maisha yake. Ninasema asante kwa ajili yake, asante kwa ajili ya uzima ulioko Ndani yake tangu sasa. Asante kwa ajili ya kipawa hiki cha wokovu ambacho Mungu umekiachilia. Tunakushukuru kwa ajili ya neema hiyo, e Bwana. Sawasawa na neno lako tumemkabidhi mikononi mwako. Muimarishe, muinue, msaidie ili Mungu akakue katika kukuelekea wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.